Ndugu zangu wapendwa na Watanzania wenzetu kwa ujumla wake, tumekusanyika hapa sisi kama viongozi wa dini mbalimbali kama unavyoona kwa ajili ya kuliombea taifa letu, lakini pia kutoa mawazo yetu kama viongozi wa dini, kumwombea rais wetu, kuombea viongozi wetu wa dini, viongozi wa serikali, ili taifa letu liweze kuishi kwa amani. Kuna mambo kadhaa ambayo yametufanya tukusanyike hapa sisi kama viongozi wa dini mbalimbali wa kiroho. Kusudi letu ni kuhakikisha tunawashauri wa Tanzania, viongozi wa dini, kazi yao ni kuwashauri wa Tanzania kwa jumla wake. Kwanza, kuiamini serikali na kazi zake. Usipomwamini mtu hawezi kukuongoza. Ukimchambua chambua na kumchokonoa chokonoa, unampoteza kwenye leli na mstari wake. Ndugu zangu, Tanzania ni taifa linaloaminika kimataifa na kikanda. Kwa hiyo kama taifa la Tanzania linaaminika, alafu sisi wenyewe wa Tanzania hatuamini Watanzania wenzetu, tunajiingiza katika njia ya kona ambayo shetani alitamani kwa muda mrefu kutuingiza katika kona hiyo. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wenzangu tuamini kwamba sisi Watanzania ni watu wa thamani, ni watu wanaopendwa na ni watu wanaotafutwa kila kona na kila kukicha. Tunatafutwa na wachawi, tunatafutwa na vibaka, tunatafutwa na majambazi na tunatafutwa na watu wenye hila na chuki kwa namna yake. Lakini Mungu bado angali anatulinda. Juzi juzi tumesikia mahakama ilivyotafasiri maisha ya Tanzania, ilivyotuelekeza na kutushauri sisi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa kiroho ningewashauri maneno kadhaa yafuatayo. Serikali ina mihimili yake ya kutuongoza, ina mahakama, ina serikali na bunge. Sasa mahakama inatafasiri sheria kwa kushirikiana na bunge kutunga sheria na kutafasiri siasa. Serikali inasimamia kwa ujumla wake maisha ya Watanzania na kuwaongoza kuwafikisha katika mahala panapostahili. Sasa ikifikia hatua sisi viongozi wa dini tunajivika tena kutengeneza sheria na kutafasiri sheria au kuchukua siasa na kuingiza madhabahuni, Watanzania tutawapoteza mwelekeo wake. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hebu tuiamini serikali na vyombo vyake kwa ujumla wake, kwamba wanajitosheleza kuhakikisha wanaweza kuliongoza taifa la Tanzania na kulifikisha mahala panapotakiwa. Lakini pia wanaposhauriwa washauriwe kwa roho ya upendo kama wanavyotuongoza kwa upendo. Niliona clip moja huko Kigoma, Watanzania wachache kwenye kipande cha Kigoma katika vijiji kadhaa waligoma, wakasema wanaomba viongozi wa serikali waruhusu waganga wa kienyeji waweze kuondoa migogoro. Na kwa kweli walikuwa ni watu wengi, karibu kata nzima au tarafa nzima, walikuwa ni watu wengi wanaozidi 1,000 2,000 huko. Walimwambia mkuu wa mkoa, sijui alikuwa mkuu wa wilaya, wakamwambia tunakuomba uturuhusu sisi kwa wingi wetu tunataka tuwaite waganga wa kienyeji watufanyie mambo. Lakini mkuu, kiongozi wa serikali katika eneo lile, ni jambo limeenea katika mkoa wa Kigoma na wananchi wake waliumia sana. Lakini mawazo yao kwa wingi wao walipendekeza waingize waganga kwa ajili ya kuondoa solution. Sheria hairuhusu. Kiongozi wa serikali alikataa.
Mimi nimezaliwa kanda ya Ziwa, mkoa wa Mwanza. Miaka ya nyuma jeshi la jadi lilichukua nguvu kubwa ya kuaminika na raia na Watanzania wa kipande hicho ambako jeshi la jadi lilipita. Hadi ilifikia hatua hata chombo cha jeshi la polisi walianza kugundua kwamba kinaishiwa nguvu, jeshi la sungusungu limeshika hatamu. Wananchi walipenda sana ushirikiano wa jeshi la sungusungu, jeshi la jadi, sisi tuliita wana usalama katika kanda ya kule, wanajulikana kama wana usalama, jeshi la jadi au sungusungu. Walikuwa wanampiga mtu hadi anataja kama ameshaloga, kama ameshabaka, kama ameshazini, anapigwa fimbo, anazunguka kwenye ikalangilo ilikuwa inaitwa. Kanda ya huko wananchi wengi walipenda jeshi la jadi kuliko polisi. Lakini serikali ilipoona kumeingiza fitina jeshi la jadi, watu viongozi wa dini walipigwa kwa sababu ya kuangalia jua, kuchanjwa, walikataa. Lakini serikali kwa kweli iligundua hawa watu tunawaonea, wengine ni fitina. Mtu mwingine anatoa mbuzi kwa mtwale au mtemi, anamwambia yule tunaomba ahame. Ndani ya muda mfupi anabambikizwa mchawi, anapigwa jeshi la, anapigwa fimbo, alafu anasema mimi nimeshatafuna watoto wachanga na kadhalika na nini. Serikali ina mkono mrefu ikastopisha. Sasa hivi jeshi la jadi kule linafanya vizuri kwa ushirikiano wa serikali yetu. Hakuna mzazi anayeweza kuwazaa watoto akaanza kuwanyonga mwenyewe. Tuwapende viongozi wetu wa serikali, tumwombee rais wetu, tumwombee waziri mkuu, tumwombee makamu wa rais, tuombee majaji wetu, tuombee jeshi la polisi na IGP, tuombee jeshi kwa ujumla wake, ndio wanaohakikisha mipaka ya nchi hii inalindwa. Tuwaombee. Lakini ikifikia hatua tukianza kuwakosoa kwa kuandama na kuwatukana kwamba hawana adabu, hawana akili, Biblia na neno la Mungu halitufundishi hivyo. Maandiko matakatifu yameandikwa, amwasie, sikiliza maneno haya, amwasie, sikiliza maneno haya, amwasie, chunga sana maneno haya, mwenye mamlaka anashindana na Mungu. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Amwasie mwenye mamlaka anashindana na Mungu. Umesikia maneno hayo? Tumheshimu Mungu, lakini tusiwaasi viongozi wetu. Nakumbuka Mheshimiwa Rais ameruhusu wanasiasa sasa wanazungumza maneno na nini na kadhalika, na sisi tunafurahia siasa. Lakini kipindi cha nyuma hakukuwa na mambo hayo. Tukiruhusiwa uhuru, sasa hivi kila mtu akitaka kuwa maarufu anajipanga vipengele kadhaa vya kuishambulia serikali. Mwisho wanamuona yule mtu anayeshambulia serikali, wanamuona kama ana roho ngumu fulani, jamaa jasiri, haogopi. Kumbe ni kukiuka na kuvunja miiko ya wokovu. Ndugu zangu, sisi kama viongozi wa dini tumeamua mambo yafuatayo. Tuishauri serikali izingatie maamuzi ya mahakama iliyoyaamua, lakini sio kuambia serikali wasahau hata maamuzi ya mahakama, wasikilize maamuzi ya viongozi wa dini. Hatujafika huko. Sisi kama Watanzania tukifikia hatua tunaisahau kauli ya mahakama, tunasahau kauli ya viongozi wa serikali, tunaanza kutoa hukumu zetu madhabahuni. Hii nchi itaongozwa, itafikia mahali itaongozwa na machifu. Hii nchi itafikia mahali itaongozwa na waganga wa kienyeji. Serikali itakoswa nguvu kwa sababu kila taasisi inatoa tamko lake. Sipo kupinga matamko yanayotolewa, lakini nawashauri watu wawe makini. Tunapotoa matamko tusisahau tuliomba Mungu atupe viongozi hao watuongoze, alafu tuwashauri kwa roho ya upendo. Kati ya mataifa ambayo yanaishi kwa furaha na amani na wanasinzia ni Tanzania. Nchi zilizoruhusu siasa ya kupindukia, sasa hivi mchana na usiku wako barabarani wanaandamana, maduka yanachoma moto, watu wanachoma maplastiki, wengine wanakufa barabarani, wengine wanapiga mawe, wanavunjwa macho. Kwa ajili ya haya maswala ya kwamba kila mtu ana uhuru wa kuongea. Ndugu zangu, Tutaomba katiba, tusipoizingatia katiba ya neno la Mungu, hata hiyo katiba itashindikana. Inafikia mahala mchungaji anaomba katiba, anasahau kwamba ana Biblia mikononi. Katiba zote ziko chini ya Biblia takatifu. Ndugu zangu wapendwa, tusifikie hatua hiyo ya kupewa nafasi ya kuzungumza kwa uhuru. Kuna watu walinyamazishwa kimya, walikimbia nchi hii, lakini sasa hivi wanahisi mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameruhusu uhuru huo. Watu wanafikiri ni yeye tu, kumbe ni taasisi. Ofisi ya rais ni taasisi, ofisi ya askofu ni taasisi. Kwa hiyo nawaombeni watu wasitumie hisia zao kutoa matamko kwamba ni sisi tumesema. Haya matamko mimi ninayozungumza na wenzangu tumekubaliana hapa, na wengine watasimama watasikiliza. Sio mawazo yangu. Tumejitokeza kuwasaidia viongozi wa serikali wasiasi nchi yao, wasikubali kushirikiana na viongozi wa dini kumsaliti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumejitokeza kuwaomba viongozi wa dini wasitafute umaarufu wa kuikosoa serikali ili waheshimike na kuogopeka. Hapana, hatujafikia huko. Lakini pia tujiepushe kutumia siasa ya huko kwa wanasiasa na kuingiza madhabahuni. Kufikia hatua maaskofu kama hivi kukusanyika kwa ujumla wote wa imani mbalimbali, idadi kama hii karibia 100. Maana yake tumeona tunakoelekea siko tuliko pangiwa na Mwenyezi Mungu. Kuna wengine unamfuatilia kwenye mitandao unaona kila Jumapili ni siasa, ni siasa, ni siasa. Hapana. Sisi wa Tanzania, jifunzeni jirani hapo. Jifunzeni nchi zinazotuzunguka. Sisi Tanzania hii haijawahi kufika huko. Mnataka tuende huko kwa ajili ya watu wachache wanaotaka kujinufaisha kwa maisha yao, kwa manufaa yao. Mataifa mengi yanayotuzunguka wanatuuliza, mbona ninyi hamuandamani mkapigwa mkafa? Mbona ninyi hamuandamani mkawa mnachoma majumba ya watu na maduka ya watu? Panya Road tu imezunguka hapa, watu wakawa wanasema jamani, tunaomba serikali tusaidie. Panya Road wanaenda watu 20 tu wanatembea mtaani, inakuwa tishio. Sembuswe nchi nzima, ile sio la kuombea. Watoto wanasoma shule, wanahitaji wakifunga shule watukute wazazi tukiwa tumekutanika pamoja, hatujajificha kwenye mapango huko. Ndugu zangu wapendwa, tuondoe maneno ya kutugawa. Tuondoe maneno ya kutugawa. Mara huyu ni Mzanzibari, mara huyu ni Mtanganyika, mara huyu ni Mpemba, mara huyu ni Marawi, mara huyu sijui ni vitu gani. Hapana, tusifike huko. Tusifike huko. Tukifika huko, nchi hii itakosa mwelekeo wake. Tutaanza kuwaona watu wanaowanga wakiwa wanatembea uchi, tunawaambia huu ni uhuru wake mwenyewe tu. Hapana, tusiende huko. Sisi kama viongozi wetu wanavyotuelekeza wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunapaswa kuwaombea na kuwashauri kwa roho ya upendo. Mshauri tu kwa roho ya upendo. Muonye mtoto wako kwa roho ya upendo. Mshauri babako kwa roho ya upendo. Chukua wewe uhalisia huu wa nchi hii uwe rais, uanze kuyafanya haya yanayofanywa. Maana ukiangalia unakuta mtu mwingine anatoa matamko na nini na nini, alafu anajitafutia umaarufu. Usitafutie umaarufu kwa namna hiyo. Hapana. Hapana. Tunaheshimu viongozi wetu wa dini zote katika nchi hii, lakini tusifike huko kutaka kufukunyua mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Ndugu zangu wapendwa na Watanzania wenzangu, mimi ni kiongozi wa kiroho na mimi sijawahi kutoa matamko kama haya na sijawahi kuwaeleza watu kama hivi ninavyozungumza. Kuna Kuna watu wamenipigia simu Mbeya, Musoma, Mwanza, Shinyanga, Bukoba, Kigoma huko, Geita, Simiyu, Morogoro, Dodoma. Wanasema jamani, nyinyi viongozi, kwa nini na ninyi msizungumze kushauri? Mbona mnanyamaza tu? Watu wengine wanasema ukizungumza utaitwa hivi, utaitwa hivi, au umelipwa au labda ni wewe ni mtu wa usalama. Haiwezekani mtu akizungumza uvikwe cheo ambacho sio cha kwako kisa unatoa ushauri na masuala mazuri. Haiwezekani, hatuwezi kufika huko. Tukifika huko watu wote tutaachia jeshi la polisi, tutaachia madaktari, tutaachia nini. Hata mwanzo nakumbuka ninyi wakati viongozi wa serikali wanatusaidia, wanatushauri, jamani chanjeni, oh tukichanja sijui nini. Mimi nilichanja, lakini mbona sijawahi kupoteza mwelekeo wa maisha. Ndugu zangu, tuiamini serikali. Tuiamini serikali ndugu zangu. Tuiheshimu serikali. Tuitii mamlaka iliyochaguliwa na Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema. Tiini mamlaka iliyopo, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Chukulia picha tu ya kwako wewe, waumini wakuinukie, umevaa joho kama hili, unahutubia mkutano umejaa namna hivyo, alafu waumini wanasimama wanasema, sisi kwa ujumla wetu tunakuomba wewe baba askofu, tumechoka kusali tukiwa tumekaa. Leo hii tunataka tusali tukiwa tumelala chali. Waumini wanataka, wamechoka kukaa muda mrefu, wanataka kusali wakiwa wamelala kiubavu. Hapana. Tusijifunze nchi za Niger huko, tusichukulie huko maeneo ya Mali, tusichukulie Kongo, tusichukulie Kenya hapa. Tumuombe Mungu, tuviombee vyombo vya ulinzi na usalama, tumuombe rais wetu, tuwaombee watu wote, tumuogope Mungu. Mikataba hii ya bandari ilikuwepo, mikataba mingine sijawahi kuona matamko na mikutano kama hiyo. Kulikuwepo na kampuni ya taxi, sijui ni taxi ilikuwepo, mbona hamkusema? Au ninyi ndio mlikuwa wamiliki wa taxi? Ilikuwepo, ulikuwa unapokea shilingi ngapi kila mwezi? Serikali yetu imesema toeni mawazo yetu, toeni mawazo yenu kuhusu mkataba wa bandari. Watu wakianza shenzi wewe. Yaani mtu anakuambia toa mawazo, unaanza upumbavu kabisa. Umeruhusiwa toa mawazo, ujinga. Toa mawazo yako, upumbavu kabisa. Ndio mawazo haya. Umeambiwa toa mawazo, upumbavu, unaanza kutukana. Hayo ndio mawazo. Wewe ni mzazi na watoto wako, wanangu simameni hapa. Kila mtu anahitaji nini? Huko shuleni wanakutana na changamoto gani? Mjinga we mzazi. Mpumbavu we mzazi. Huyo mtoto anatumia dawa gani kichwani mwake? Ndugu zangu wapendwa, nimeona niseme maneno machache haya ya hekima, ya kwamba askofu usiwe sehemu ya kuwa hakimu au jaji. Tuachie vyombo vya sheria. Mahakama, chombo cha mahakama kipo, kimetoa maelekezo yake. Mkataba huu hatuzuii uwekezaji. Mkataba huu kuna vipengele hivi na hivi na hivi. Sisi kama mahakama tunaishauri serikali izingatie hivyo. That is sawa. Sasa wewe umevuka mpaka mahakama, viongozi wa dini tunavuka mpaka mahakama. Tumeingia sasa kanisani. Hapana. Hapana. Naomba Mwenyezi Mungu awasaidie. Awajalie kutafakari kwa kina. Awajalie kutulia kwa kina. Isije ikawa wakati wa Waislamu wakitawala ndio Wakristo tunashambulia. Waislamu nao wakiona Mkristo ametawala, Waislamu nao wanashambulia. Hiyo imekuwa ndio kasumba ya nchi yetu. Hapana. Sisi ameshaapa akashika, mimi rais fulani na hapa kwamba nitailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mipaka yake yote. Basi tumuombee na tumshauri kwa roho ya upendo. Lakini pia neno la mwisho, Kiongozi wa kiroho ana nafasi kubwa ya kuonana na rais au taasisi ya rais na kutoa mawazo yake na kuchukua mawazo yako ukaongeza kwenye document, alafu ukayapeleka mawazo ya taasisi ya dini yako ukapeleka, kuliko kutoa ushauri kwa mitandao. Kwani taasisi za dini zinasajiliwa kwa mitandao? Unapoomba kibali cha kufanya mkutano wa Injili, unaingia kwenye mtandao, unaita vyombo vya habari, Channel 10, ITV, Azam, TBC, sijui na nini na nini, Global na hivyo, na mitandao yote hii ya kijamii. Jamani, naomba kibali cha kuhubiri mkutano wa Injili. Asante sana. Asante wanahabari, mitandao yote, nafikiri jeshi la polisi wamesikia. Jamani, tumefikia huko. Unataka kuongea na serikali yako, unaita press. Unataka kuongea na babako mzazi au mamako mzazi, unaita press. Haya mawazo yangu nataka niite press conference. Nataka niongee na mama yangu taarifa hii. Mamako unamfahamu anakoishi jamani. Babako unamfahamu anakoishi. Chombo cha dini ni chombo kikubwa kinachoheshimika katika taifa hili. Na vyombo vya dini vimepewa nafasi ya heshima kubwa kwa ajili ya kufanya kazi zao. Na ndio maana tunafanya kazi hizi kwa uhuru. Sasa nataka kutoa ushauri, unaita press. Serikali imeshawahi kutuita, nikasema toeni mawazo yenu kila mtu kwa namna yake. Sasa mawazo yako unatakiwa kuyatoa kwa busara, unafunga kwenye faili alafu unapeleka. Hayo ndio mawazo yetu. Sasa mimi nitoe tamko kwenye dini yangu hii. Kesho na kesho kutwa tutaanza kusema sisi kama makanisa yetu ya hivi na hivi na hivi, sisi hatutakuwa tunakwenda hospitali, tutakuwa tunakwenda wapi? Maana asilimia kubwa ya watu wengi ambao hawajaenda shule hawapendi kutibiwa na hospitali. Na viongozi wanakutana na watu kama hao, hawataki kutibiwa hospitalini, wanataka tu kuombewa. Mimba imepitiliza, wanataka kuombewa tu, utajifungulia nyumbani. Mume wako mkunga. Mwenyezi Mungu atujalie hekima na busara kwa ujumla wake. Naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu.